Ibana, superstar The Rock ndani ya Bongo. Ibana, star wa Hollywood ambaye ni mwanamweleka wa zamani The Rock yupo katika ardhi ya Tanzania akiendelea na utalii wake huko Ngorongoro. Ibana, picha zake kadhaa zimemwonyesha akiwa amevalia vazi la Kimasai akiwa katika hifadhi ya Ngorongoro. Kupitia mtandao wake wa Instagram, mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari na maendeleo Bwana Rodney Mbuya alichapisha picha ya msanii huyo maarufu ambaye alikuwa ni mwanamieleka katika kipindi cha nyuma na sasa hivi basi ni actor wa movie mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwa zina trend. Bana, movie yake ya mwisho kabisa kama mnakumbukumbu vizuri basi ilikuwa ni movie ya Black Adam. Black Adam movie hiyo ilienda na baadaye basi kidogo akaona mwendelezo wake na mapato yake yalikuwa chini zaidi, basi akaamua kurudi kwenye Fast and Furious ambao Fast and Furious X ndio Fast and Furious ya mwisho ambaye basi yeye mwenyewe binafsi alikuwa katika movie hiyo. Bana, star huyo amezidi kutrend katika mitandao ya kijamii hususan katika mtandao wa Instagram, kwani yeye mwenyewe binafsi amekuwa akivalia vazi hilo la Kimasai ambalo limeonyesha traditional ya Kitanzania. Bana, traditional hiyo imewafanya watu wengi wazidi basi kujiuliza The Rock ana nia gani? The Rock ana mipango gani na vazi hilo? The Rock amekuwa na mvuto gani katika vazi hilo? Bana, itambulike kwamba vazi la Kimasai limekuwa likitumika katika nchi hadi nje, kwani hata Marekani katika nchi za wenzetu Wamasai wapo na wanavaa mavazi hayo. Bana, itambulike Wamasai wengi ndio wa Afrika, bali wazungu hakuna mzungu Masai, bali wao walifanya migration katika kipindi cha nyuma na kwenda katika nchi za wenzetu. Itambulike kwamba katika siku hii pia Harmonize naye ametangaza kuwepo katika show yake ya huko Moshi, ambako basi inawezekana star huyo basi akajumuika katika moja ya show ambayo itafanyika hapa Tanzania. Bana, itambulike kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kupitia Tanzania, kwani ameshatajwa pamoja na msanii ambaye yuko Marekani ambaye anajulikana kwa jina ya Rick Ross, na baadaye kidogo basi ikawa jina hilo limezidi ku trend siku hadi siku. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.